Wenzetu wamecheza na mshindi wa pili wa ligi iliyomalizika. Kwa hiyo tofauti ya wao na sisi, kwanza sisi tumecheza na bingwa wa nchi, lakini tofauti nyingine ni kwamba leo sisi tumecheza kwenye kundi ambalo kila mtu anahitaji kufuzu. Unajua kule yule Wydad Casablanca, yani kashinda mchezo mmoja, yani hana kiwango chochote cha maana kwenye msimu huu. Na hata ukimfuatilia Wydad Casablanca, napokuambia sasa hivi, wewe si mwana Simba, Wydad Casablanca anashika nafasi ya 6 kwenye ligi ya nyumbani kwao.
Kwenye ligi.
Yaani unacheza na mtu ambaye ameshika nafasi ya 6 na msimu ujao Champions League Confederation hachezi. Lakini sisi huyu Medeama Champions League msimu ujao tunaye tena. Kwa hiyo tumecheza na timu ngumu, lakini tumeweka utofauti kwanza wa fedha ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ameweka hamasa yake ya milioni 5 katika kila goli katika timu ambayo itapata matokeo ya alama 3. Sisi tumetia goli 3, milioni 15 kibindoni. Kuna utofauti. Lakini pia kwenye performance ya kila mchezaji. Jana wenzetu wanaamini kwamba wachezaji wawili ndio walionyesha kiwango, Onana na goalkeeper wao ya Ayubu. Lakini pia washambuliaji wa timu pinzani hawakuwa makini, kwa sababu Ayubu pia alikuwa na makosa vile vile. Alikuwa anatemea ndani, watu walikuwa na uwezo wa kuscore, lakini wapinzani wao waliokuwa wanacheza nao walikuwa dhaifu. Na moja kitu bora ambacho naweza nikakwambia sasa hivi, haya makundi manne ya Champions League msimu huu, hakuna kundi bovu bovu la hovyo kama kundi ambalo wapo Madunduka.
Kabisa.
Yaani lile ndio kundi ambalo, nisikilize, sisi tunaongea kwa fact bwana, kwani tunaongea uongo?
Hatubishani.
Nitajie kundi gani ambalo mpaka sasa hivi yani kuna timu ambayo inaonekana tayari imeshafuzu, yani hiyo ina uwezo wa kuwa nafasi ya kwanza au ya pili. Kundi gani tofauti na Madunduka?
Hamna. Hamna.
ASEC Mimosas na alama 10, yani anayemfuatia na alama 5, tofauti ni alama 5, imebaki michezo miwili.
10.
ASEC akitoa sare tu tayari ameenda, umeelewa? Na alama 10 kwenye Champions League tunasema tayari mtu ana uhakika wa kushika nafasi ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Kundi gani lingine kuna mtu ana alama 10?
Au tisa tu.
Hakuna.
Hata tisa taja.
Makundi mengine yote magumu.
Ah, nane wapo.
Sasa hivi kila kundi akiulizwa, wewe unataka kukutana na nani?
Nane wapo. Una yule Petro yule.
Watoto wanalilia yoyote kwenye kundi la Madunduka.
Katoa sare jana.
Yaani sasa hivi yule kundi la Al Hilal, kundi la Yanga, kundi la TP Mazembe wale waliokopa Mamelodi, timu yoyote iulize unataka kukutana na nani robo finali, wanakwambia kwenye kundi la Madunduka pale, yeyote atakayeenda pale
Ana yule alikuwa kwa hiyo ametoa sare jana na nane.
Naomba nikutane naye.
tukikutana naye watu wana uhakika wa kucheza nusu finali. Hata sisi tunatamani kukutana na Madunduka tupige 5 ndani nyumbani, 5 ugenini.
Tano ugenini.
Kwenye hii michezo miwili ya kimataifa ambayo imepigwa Benjamin Mkapa jana, Simba akishinda, nyie mkishinda, watu ambao wanatajwa sana ni maeneo ya golini. Golikipa Djigui Diarra kwa Yanga anawaweka Watanzania benchi wawili ambao ni magolikipa wa timu yetu ya taifa Simba. Ayubu Lakred anamweka benchi Aishi Manula ambaye alikuwa namba 1 kwenye timu ya taifa. Inaweza kuwa ni darasa tosha kwenye usajili ambao umefanywa msimu huu kwenye eneo la magolikipa, magolikipa wetu wajifunze.
Naomba nikujibu kwa uhakika na uzuri utuo. Young Africans mpaka sasa hivi magolikipa wetu kwenye swala la performance wako vizuri. Ukimwangalia Msheri performance yake last season haikuwa mbaya, ni injury, lakini akirudi golini bado ana performance nzuri. Lakini ndugu zetu hatuelewi kwamba Aishi amepoteza nafasi kwa Ayubu au zile goli 5 ndo zimesababisha Aishi Manula aondoke Simba.
Unajua, ngoja nijibu swali lako. Aishi Manula ni golikipa ambaye alishayafanya makubwa sana Simba.
Sawa.
Naweza nikasema ni wakati sahihi wa utawala wake kuondolewa. Na laiti kama tutaendelea kung'ang'ania wachezaji wa namna ile kwamba ni legend alifanya mambo makubwa, tano tano zitaendelea kutuhusu. Jana tumeokoka kwa ubora wa Ayubu Rakledi. Sawa, Onana kafunga goli 2, lakini Ayubu Rakledi kaokoa goli zaidi ya 5. Laiti kama yule Boli Sambo angekuwa anasukuma golini vizuri, jana ilikuwa ni 2-4, 2-5. Kwa hiyo mimi namuona kabisa Manula akipotea.
Lakini kwangu kwa uhakika na utuo kabisa kwenye swala la eneo la goalkeeping, siamini kwamba amepoteza moja kwa moja.
Kweli.
Nafasi bado ipo.
Kweli.
Kama kwa Young Africans, Djigui Diarra skin protector kweli amekuja kuonyesha utofauti wa goalkeeper na sweeper. Unajua yeye ni sweeper, ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo wanatakiwa wajifunze pale ambapo unaonyeshwa umezidiwa, usiende kwa mganga ukaenda kumloga mwenzio.
Wewe na wewe jitahidi kwenye uwanja wa mazoezi, muonyeshe mwalimu wa magolikipa na wewe upate nafasi yako. Lakini swala la kwenda kwa mganga, kwenda kumuua mwenzio kiwango si poa.
Sawa, goli tumalize bana. Leo ni style goli ngapi leo? Ingekuwa clear.
Kama yani leo kama ni clear, tulistahili kushinda goli 8 kwa sababu kipindi cha kwanza Bakari Nondo Mwamnyeto free header, Kennedy Musonda
Zile ambazo amekosa nani?
Max Nzengeli.
goli la wazi kabisa, Max Nzengeli chuma 2.
Max Nzengeli. Yes.
Kwa hiyo tulistahili kama kufunga goli 8 hivi. Lakini hii ndio Yanga ya Gamondi. Unaweza ukakoswa goli 3 ukapigwa 3. Unaweza ukakoswa goli 4 ukapigwa 4. Simba alikoswa goli 5 akapigwa 5, kwa hiyo alikuwa anastahili kula 10.
Ah, bwana safari njema.
Pacome ukimwangalia Azizi. Unajua leo sisi jana tulikuwa tunasema wachezaji waliocheza ni wawili. Sawa, golikipa na Onana. Na ndo hao hao.
Wameonana.
Ni golikipa na Onana. Wewe angalia kikosi kina wachezaji wangapi? Ilifikia dakika ya 70 kocha akatamani atoe wachezaji wote na akatoa akaingiza mabeki. Yaani kama wale mabeki wangezingua.
Walikuwa ngapi? 9-7.
Yaani ilikuwa ni 9-1. Mabeki 9 forward 1. Yaani jana nilikuwa nasikia sema mchanga na tofali. Mchanga na kokoto. Yaani pale alitamani ajenge hata ukuta pale golini. Anajihami.
Kwa jana hakuwa bora.
Alijihami mwoga. Kocha atakiwa mwoga vile.
Djigui Diarra anaokoa mkwaju wa penalty.
Yaani ngoja tuangalie quality ya Gamondi. Timu imeshinda, umemwona ameingiza mabeki watu pale. Ile yule ndo kocha, wale ndo wachezaji. Lakini ukiona kwamba nikimweka huyu mzigo, Chama huu mzigo, bora niingize mabeki wazuie. Lakini ni plani nzuri, nimpongeze, imetupa point 3, sio mbaya. Tumekuwa tuna 5.
Mmekuwa nafasi ya pili.
Nafasi ya pili bado mapambano yaendelee, nginja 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 nginja. Mr. VR mimi natuliaga namna. Wamekosea wapi na walipua?
Ukiwalipua ndo kosa hilo.
Nawasaidia.
Huyu hata akitumia kitochi
Kama sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nikasema kamera off, nikachukua simu yangu nikajirekodi pa pa pa, nikiposti imetembea na imewafikia, bado kunizima.
Wao kuna nia zao kumbe.
Yani mimi malengo ni kuwasaidia na kuisaidia timu yangu. Sina ndoto, narudia, ya kugombea nafasi yoyote wala usemaji. Mimi nishaambia jamani, mashabiki mna familia, mna ndugu. Mchome, nimetoka mbali jamani, msinione hapo waandishi mnazunguka mnanisikiliza mbali mbali. Tumetoka mbali, msione watu wanakaa hivyo wananisikiliza. Nimepambana, nina watu. Na hapa nishasema ipo. Mwanzo kaangalia ukaikosa, lakini ipo. Nishakwambia ipo.
Nini hiyo?
Oya, kuna mtu atakuja kuaibika hapa. Mimi kuna mambo yangu naweka sawa.
Lakini jana hujaja.
Nikimaliza mpira wa jana unaweza ukaniua na pressure.
Utafia uwanjani.
Huyo kocha mwenyewe alikuwa na pressure jana. Mashabiki, yani tunaomba Mungu mpira uishe.
Jana ungefia uwanjani.
Yaani ningefia uwanjani hapa. Mimi na ugonjwa wa moyo jamani, mapenzi yashanitesa sana.
Mapenzi ya nini? Ya timu, mapenzi ya
Kwa hiyo sasa nikitaka unajua ukija uzuri ukija mechi ya Yanga. Sawa, kwa mimi mshabiki wa Simba, matokeo yoyote hayaniumizi. Ushaelewa? Yanga akifungwa mimi natafuta washikaji, jamani poleni, ndo mpira, siumii. Akishinda fresh, siumii. Sasa kwa nini sije mechi kama hizi? Kwa hiyo mimi ninachowahusia na
licha hayo kwanza, Mchome waambie umeona Yanga kulivyo kuzuri kulia kwako.
lakini tuache masiara jamani. Jamani, sijawatambulisha kidogo. Hem, sogea mama. So mpenzi.